Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unapata habari zote za kimichezo lakini pia na burudani. Na leo tumemtembelea ndugu yetu Roja hapa, tumekuja kuongea mambo mawili matatu. Kubwa kabisa ni adhabu aliyopewa Djigui Diarra ya kufungiwa mechi tatu pamoja na faini ya shilingi milioni 4, lakini pia walionekana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakionekana kutaka kulipa deni hilo kwa kumchangia. Lakini pia tutamalizia na kesi ambayo ipo CAS. Kesi ni ya kumhusu Damaro, uraia wa Damaro kwamba ni Mtanzania au sio Mtanzania. Tunaanzia kwanza na Djigui Diarra. Habari yako bwana Roja?
Bwana salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, mambo yanakwenda na furahi kwa kuja kujani kunitembelea siku ya leo.
Shukran sana bwana Roja, natumaini wewe ni mpenzi na mdau wa mpira na matukio yanayoendelea kutokea kwenye mpira natumaini unayaona, na tukio lililotokea hapa karibuni ni Djigui Diarra kufungiwa mechi tatu pamoja na faini ya shilingi milioni 4, milioni 2 ikiwa kutaka kumpiga refari, lakini milioni 2 ni kuonyesha kidole cha kati kwa waandishi wa habari. Wewe umelipokeaje hilo?
Kwanza nimeona uongozi wa mpira wamefanya jambo sahihi. Mpira unahitaji nidhamu na heshima na una mpira una utaratibu wake, sababu mchezaji kama Diarra ni kipa bora, kipa mzuri, kipa maarufu, kipa ambaye watu wanamfahamu. Kwa vitendo ambacho juzi alichokifanya si cha kiungwana na si swala la kimpira. Mpira huko vile huwezi ukadauti ukataka kwenda kumpiga refa, baada ya pale waandishi habari nje unaonyesha vidole juu. Kwa hiyo ni jambo ambalo walifanya juzi, si jambo la kiungwana na si jambo jema. Kwangu mimi nasema uongozi wa mpira Tanzania TFF chini ya bodi ya ligi, jambo walifanya ni jambo jema na kumpa faini, ili kumpa faini na kumpa honyo, ili katika michezo mingine inayokuja mbele safari leo kama ile tena asiweze kufanya kitu kama hiko. Mpira una taratibu zake, kila goalkeeper lazima afungwe na kila goalkeeper lazima afungwe. Kwa hiyo juzi alidauti akaja na sio juzi, yaani tukikompare matukio ambayo Diarra aliyofanya kwenye mechi ya Simba hivyo hivyo, kwenye mechi moja na hivyo hivyo hivyo, mechi kama tatu nne hapo katikati, alikuwa ni mtu ambaye yeye na marefa na anajia juu anakuwa mkorofi. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahi sana kufanya maamuzi kama yale, uongozi wa mpira kumchukulia hatua mtu kama yule ni vizuri, ni jambo jema, ni jambo thabiti ili apate onyo katika mechi ambazo zinazokuja.
Lakini mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanasema nyinyi kwamba nyinyi mlikuwa mnamantafia, yaani mnamuogopa Djigui Diarra kwa kuwa ndo tegemezi la timu, kwa hiyo mlikuwa mnataka afungiwe ili mfurahi nafsi zenu.
Unajua na Tanzania hii watu wako tofauti sana. Mtu kafanya kosa na kosa lake liko la wazi, kila mtu kaliona. Kwa hiyo ile kosa Simba ndo wamwambia aende akafanye, kafanya mwenyewe, kamjia refa juu, tumeona pale TV imeonyesha, kaenda nje baada ya game kaonyesha kidole juu hivi, tumeona video, picha watu wanazo kwenye simu zao. Sasa matokeo yote ina maana Simba ndo walifanya vile yeye mwenyewe tu akili yake na utashi wake na maono yake. Ndio maana uongozi wa mpira umechukulia utaratibu wa mpira football iko hivyo. Mtu ambaye hana nidhamu lazima uamchukulie nidhamu ili ajifunze, sababu bodi ingesema ikae kimya, yule angekuwa kila mechi anachora kama mimi nafanya tu na yote naweza nikafanywa. Kwa hiyo mtu anakuwa anazoea yale mambo. Kwa hiyo ukimpa mtu onyo, ukimfungia, ukimpiga faini, mechi nyingine atakuwa anaogopa. Lakini mtu ambaye anakuja pembeni ana doubt kusema eti Simba ndo wanamhofia yule, anatumhofia nini? Kwa hiyo sisi Simba ndo sisi tunaomba aende akatukane watu. Simba ndo tunaomba aende akagumane na refa. Ni yeye mwenyewe. Hao wanaosema hivyo ni utashi wao, ni watu ambao sio watu wa mpira na si watu wa hekima. Mtu mwenye hekima na busara sio kama yeye atakuwa tu akae kimya aliangalia. Sababu bodi ya ligi imefuata sheria za mpira ulivyo unavyotakiwa. Sasa mtu mwingine mtu pembeni ana doubt na kuongea hivyo, hayo ni maono yake na utashi wake na fikira zake tu. Lakini kwa mimi nasema bodi ya ligi imefanya jambo zuri, jambo jema la kumpa onyo ili asiweze kurudia tena, sababu wachezaji wangapi hapa wafanya makosa wanafungiwa, wanapigwa faini, tunaona wengi tu. Mbona watu wengine mbona hawadoubt, mbona wengine hawalalamiki? Kwa hiyo hao wanaozungumza mambo yao ni maono yao na utashi wao na fikira zao, lakini kwa mimi nimefurahi kwa bodi ya ligi kufanya jambo kama hilo.
Bana, wadau wa mpira wanasema kwamba kitendo wanachokifanya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kumchangia Djigui Diarra faini ya milioni 4 wanafanya kosa kubwa sana, kwa sababu ni kwamba yani kana kwamba inachukuliwa kwamba wao wanampa kichwa, ni kwamba wewe endelea tu kufanya utakachotaka kufanya, sisi tupo kwa ajili yako.
Ndio maana narudia tena kusema wajinga ni wengi Tanzania hii, na watu ambao sio kuwa na uelewa ni wengi Tanzania hii, na watu ambao wako na utashi wa kijinga ni wengi Tanzania hii. Sababu mtu kafanya kosa lazima aonywe. Hata mtoto wako akifanya kosa lazima umuonye. Hata wewe ukifanya kosa kwenye mambo yako ya media utaonywa na watu wenye mamlaka zao za media ambazo wanaohusika. Umeenda kinyume na utaratibu wa mipango yao. Kwa hiyo lazima mtu aonywe. Sasa mtu anaonywa, wanaibuka ambao watu ambao wasiokuwa na fikra na maono, mawazo, hawajui chochote, wanataka kwenda kumchangia yule ili wanamuongezea afanye mengi mabaya. Yaani maana yake wewe kila mechi utukana watu, piga refa, fanya nini, sisi tutakuchangia. Mpira wewe ndio hivyo. Ndio maana unakuta sisi Simba wachezaji wetu wakipigwa faini wala tunakaa kimya. Utaratibu wa klabu upo, unaenda unalipa zile faini, na yeye mwenyewe mchezaji pale kama kukatwa kwenye makato yake anakatwa, ili awe na uchungu na awe na katika mechi awe na utulivu. Hawa watu ambao wanafanya hivyo ni utashi wao, na watu ambao hawana maono ya mbele. Wote mtu ambaye hana maono ya mbele anakuwa ni mshabiki wa watu kama hao. Ambao mtu anakosa kaonywa kisheria na utaratibu wa mpira wetu wa Tanzania unavyotakiwa, lakini mwingine anaibuka kuona kama yule kaonewa. Mimi nasema tu ndio maana sasa hii sisi Watanzania tumejaa wajinga kuwa wengi sasa hivi.
Yes bana, rungu walolitupa bodi ya ligi pamoja na TFF niliwakuta mpaka na nyie hapo. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club walionekana wakirushia chupa kwa wachezaji na rungu hilo likawapiga Simba Sports Club kwa faini ya milioni 10. Hivi vitendo ni sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kutoka kwa Simba Sports Club. Mara ya kwanza walikuwa waking'oa viti vya Benjamin William Mkapa, lakini sasa hivi wanarusha chupa ndani ya uwanja kuwarushia wachezaji. Hichi kitendo kama mashabiki wa Simba Sports Club kina maana gani nyie kwenu wakati mnafanya hivi?
Unajua mpira una tension kubwa sana. Mpira unapokuwa uwanjani, kila mmoja anakuwa na maono yake na kila mmoja anachukua yale ambaye anavyoyaona yeye. Akiona labda timu imeonewa, wengine uvumilivu hawana, wengine wana uvumilivu. Hiyo sisi binadamu tumeumbwa tuko tofauti, na kila mtu anakuwa na pressure yake kwenye timu yake. Haya matokeo ya sisi kama klabu ya Simba, mashabiki kudau tunakuja juu, ni kweli hajaanza jana, hajaanza juzi. Hata mechi moja ya Simba na Yanga tu waliona viti na mechi watu pia, yaani ule mimi siwezi kulaumu. Wanaokuja uwanjani ni wengi. Wanaokuja uwanjani ni wengi, na kila mtu anakuja pale na akili yake, mawazo yake. Kuna mwingine yuko tayari kashakunywa huko alipotoka, kashalewa, mwingine tu ni jaziba kwa hivi kwa hivi. Lakini mimi nipenda kuambia tu mashabiki wa Simba tupunguze utulivu, yaani tupunguze jaziba, tupunguze ile kwa mataki sana uwanjani. Timu inapofungwa au tunaposare au aidha tunapoonewa, tutengeneze utulivu na utulivu ule unasaidia hata klabu haitaingia nini hasara. Kwa hiyo wao wanapokuwa na doubt na kurusha mawe, kufanya nini, kurusha chupa, kurusha viti, kufanya nini, baadaye klabu inaingia hasara. Kwa hiyo mimi nakuomba tu wanachama na wapenzi wa Simba wote au mashabiki wote kwa ujumla ambao tunaenda uwanjani, tujenge hatua ya utulivu kwa uwanjani. Hata kama tumeonewa game, tumeona wazi tumeonewa, tuache tuzungumze, tuongee basi, tuache kwa ushia watu ili viti, chupa nini, hii baadaye tuenda kwenye kuitia hasara klabu yetu kulipa madeni kama haya.
Bwana Roja, tukirejea hapo nyuma, timu pekee East Africa pamoja na Tanzania kwa ujumla ni Simba Sports Club, timu pekee ambayo imechukua tuzo ya mashabiki bora Afrika.
Ndio nakumbuka.
Haumuoni kwa vitendo hivi vinaweza vikawanyima sifa nyie mbele ya mataifa mengine?
Ni kweli sababu watu vile vitu wanaviona vinaonekana kwenye mtandao, kwenye TV, na Simba tayari tushakuwa kwamba ni nini kuwa ni watu wa mashabiki bora barani Afrika. CAF yenyewe hii swala waliliona, ndio maana sisi wakatupa, wakaangalia impact ya Simba, mashabiki wa Simba uwanjani wanavyojaza, utulivu wao na nini, ile timu yao inakuwa nyumbani na mambo mengi waliangalia. Sasa Unapokwenda kwenye hatua kama hizi za chuki za jazba uwanjani, kweli inaweza sisi kutuharibia katika ligi yetu ya ushabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo nataka kuambia tu mashabiki, lazima tuangalie sisi wakina nani kwenye mpira wetu wa Tanzania. Mashabiki wa Simba wakina nani? Ni mashabiki ambao wenye klabu ambayo inaongoza kwanza kwa kuja kwa wingi uwanjani ni Simba, mashabiki zao. Hata timu ifungwe iwe imefanya vibaya, imefanya vizuri, mashabiki wanakuja uwanjani. Ni mashabiki ambao kweli ukiwaita wanaitikia. Tunaonaga hapa Ahmed Ally akifanya elimu hamasa zake anaita mashabiki wanaenda wengi. Kwa hiyo mimi nakuomba tu, sisi tuna CV nzuri barani Afrika. Hii CV yetu tusije kujani kuiharibu. Hizi mambo ya jazba, kurusha makopo, kurusha viti, kurusha nini uwanjani, hebu tuviache. Sawa, inawezekana labda ni tempo, morali, mtu anakuwa na mzuka. Hebu tujenge katika ufanisi wetu wa nyuma, wa miaka nyuma, ule utulivu wetu, tukifungwa, tukisare, tukionewa, na kutoka tunatulia. Mimi naomba tu mashabiki wa Simba wawe na utulivu wa hali ya juu, wasiwe na pressure kama hiyo, wasiwe na jazba uwanjani. Tulinde heshima yetu, tulinde impact yetu na tulinde klabu yetu, sababu wao wakifanya mambo mabaya wanaoingia hasara, gharama ni klabu kulipa zile gharama. Mimi nakuomba tu tutulie, tuache jazba na tukienda uwanjani tuangalie mpira yote, likitoa baya iwe morali iwe chini zaidi.
Yes, bana Roja, tumalizie na hili hapa kubwa. Uraia wa Damaro bado unaleta kashkash, na mwanzo Simba walionekana kulipeleka jambo hili kwenye uongozi wa TFF na wakaona kwamba halijachukuliwa uzito, hatimaye wakalichukua na kulipeleka CAS, na bado haijatoka majibu, lakini bado wamesimama kidete kuhusiana na uraia huu. Unahisi watu wengi wanasema kwamba ni kweli huenda ikawa Damaro sio Mtanzania, ila wana force kumchezesha kama Mtanzania. Wewe una maoni gani kwenye hili?
Unajua, watu wanajua na watu wanaona. Hawa wachezaji unaona wanaokuja kucheza hapa, awe mzawa au kutoka nje, wanajulikana. Mzawa anajulikana, wa nje anajulikana. Kwa hiyo mpaka watu wanaamua kudoubt na kuandika barua kupeleka katika uongozi wa juu, hazijibiwi, wanaandika barua tena kwenda katika uongozi juu zaidi, ukuta bado hawajajibu, wameona. Na mpaka watu wanafanya kitu kama hiko, na maana tayari washafuatilia, washachunguza kama huyu si Mtanzania. Sawa. Kama sasa sababu hizi klabu zetu, timu zetu zina tabia za kumfanya mtu, kumlinda mtu na kumpa mtu uraia bila sababu yoyote. Hapa katikati palitokea sakata la Kidenisi, kama hivi mnakumbuka kumbuka hapa. Hivi hivi mambo yakaenda baadaye, mambo yakaenda yakaisha. Sababu alikuwa akicheza timu ya taifa, babake alikuwa ni mtu wa huko, alikuwa mtu wa Burundi. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Kwa hiyo Simba kudauti vile na kuandika barua kwenda nje, ina maana yule mtu si Mtanzania. Sasa wao wanaforce kuwa yeye yule ni Mtanzania, ni kitu ambacho si sahihi. Yaani uraia wa Tanzania kwa Mtanzania una utaratibu wake, ziko wazi, mamlaka ziko. Kwa hiyo ina maana Young Africans wao wachoforce huyo kuwa ni Mtanzania, lakini ina maana si Mtanzania, lakini haki itatendeka.
Shukrani sana.
Asante.